Basi kama tumekubaliana katika hilo na umehakikisha kwamba utamchuna ipasavyo, hapo mimi naye tushakuwa marafiki. Wewe ni rafiki yangu sasa, mbali na binti yangu wewe ni rafiki yangu.
Nipo hapa kwa niaba ya mkuu. Mkuu amesafiri kidogo, ameenda Nigeria kwenye kikao. Huyas,
Naam kiongozi.
mwambie mdogo wako aache kufanya maombi pale nyumbani. Mwambie atafute sehemu nyingine, ila sio pale nyumbani. Zingatia hili. Usipozingatia hili, tutachukua mali zote na utarudi katika hali yako ya kawaida ya zamani ya umaskini.
Jeje, unavyoniona hivi mimi kwa sasa ni mjamzito. Na ujauzito na kama miezi miwili sasa.
Latifa Cheusi, inawezekana vipi?
Unaniuliza swali gani hilo? Ndio nishabeba mimba tayari.
Lazima nikuulize. Nadhani wewe mwenyewe unajua hali yangu nilionayo. Ungaunga mwana, maisha yangu ni magumu sana. Nalala kwenye mkeka. Hata godoro sina. Pia na kitanda. Okay, sawa. Nipe wiki moja niweze kupambana. Ninunue mchele, mahindi, ninunue godoro, kitanda. Zeni nitakuoa. Alafu hata kama nikikuoa sio kwamba tutafanya harusi, nitakutorosha. Sio, unanielewa mpenzi wangu?
Sawa mkuu, nitazingatia kama ulivyoniambia.
Mkolosai, mke wako ana mimba na bila shaka unaelewa kuwa kile kiumbe ambacho kipo tumboni mwa mkeo tunakihitaji kama kafara. Sasa ifikiapo kesho saa 6 na dakika ya 6 tunakihitaji.
Lakini
Usitie neno katika hili, maana sio ombi, ni lazima.
basi sawa mkuu, nitafanya hivyo. Kesho saa 6 na dakika ya 6 nitatekeleza. Huyas,
Naam Mkolosai.
nafahamu na mahusiano hapa kijijini, na yule binti hana upendo wote juu yako, yupo kwa ajili ya pesa. Sidhani kama unalijua hilo. Na kingine, muda wowote ataolewa na mwanaume aliyempatia mimba. Namaanisha kwamba huyo binti sasa hivi ni mjamzito.
Mkolosai, nalitambua hili na nipo makini sana kuhusu hili, lakini unafahamu kama mkeo alikuendea kwa mganga?
Sawa. Nakupenda sana. Inabidi ufanye upesi, maana mi naona aibu mimba ikija kukua bado nipo nyumbani.
Hilo natambua.
Aya sawa, ngoja mi niwahi nyumbani. Baba asije akarudi akakuta sipo.
Kuhusu kuwahi nyumbani, Nimefurahi umesema hivyo. Tena wahi upesi sana. Usipitepite kona kona, nenda kabisa moja kwa moja nyumbani. Sawa mpenzi wangu?
Haya, sawa.
Nakupenda.
Hilo huyu asinalitambua. Na kingine hawezi kufanikiwa. Lengo lake ni kuniweka chini yake. Manake atakachokihitaji mimi nikifanya. Nafahamu unatambua si tuna nguvu kiasi gani, na yule mganga hana uwezo, hawezi kutufanya chochote. Kwa hiyo wanachokifanya ni sasa na kutwanga maji kwenye kinu.
Hiki kikao sio cha kuzungumzia mambo yenu binafsi. Kama mna mambo yenu binafsi, basi tafuteni muda mwingine. Ya.
Bwana Jeje,
Naam Bwana Chiza.
nadhani jengo umeliona. Ndio hili jengo ambalo linahitajika kubomolewa. Na ofa yangu mimi ilikuwa ni shilingi 7,000. Utakuwa tayari kufanya kazi?
Bwana Chiza.
Ndio.
7,000 tu. Mbona ni pesa ndogo sana? Huwezi ukafanya hata 15,000.
Kaka,
Ha, my young brother, what this?
nilikuwa na swali kaka.
Ina maana hapa imekuwa msikitini?
Basi sawa. Mimi sitakupa 15,000, nitakupa 12,000 kwa sababu nataka libomolewe chapo na mpango wa kupiga tofali hapa.
Itafaa tu. Basi hata hivyo nipe advance kwanza.
Kama unataka advance, piga kazi chapu, utapata pesa chapu. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikakupa advance hata ukiwa hujaanza kazi. Kama shida ni advance, piga kazi chapu na hela itaingia tu bila wasiwasi.
Sawa sawa Bwana Chiza.
Hapana kaka, si unajua tena muda wa ibada ulikuwa ushafika. Sasa nimeona msikitini ni mbali, ndio maana nimeamua kuswalia nyumbani.
Ibada kwanza, ibada ni upumbavu gani? Naomba unisikilize kwa makini. Umezunguka kote huko, umekosa sehemu ya kwenda kufanyia hizo ibada zenu. Si ibada zinahusiana na nini?
Unakuja kufanya upumbavu wako nyumbani kwangu hapa? Hivi unajua thamani ya hii nyumba?
Kaka, kumbuka kabla hawajafariki wazazi wetu, walikusii unilee kwenye maadili yaliyo mema na salama. Pia walikusii unilee kwenye misingi ya kidini. Lakini kwa nini leo hii kaka wewe ndo mtu wa kwanza kunipiga vita kuhusiana na swala la ibada?
Ni kweli wazazi wetu walitusii nikulee katika maadili yaliyo mema. Nikuulize swali, kuna kitu gani upate hapa nyumbani? Na je, hii nyumba ni wazazi wetu?
Hapana kaka.
Na je, ni nyumba ya bibi yetu?
Hapana.
Sasa kwa nini unaniletea masharti kwenye nyumba yangu?
Kaka, ukiangalia katika Qur'ani aya 108:2 Qur'ani hadi aya 108:3 Qur'ani inasema swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako mlezi, ama hakika anayekuchukia ndiye aliye mpungufu.
Ha. Unatoa wapi ujasiri wa kuzungumza maneno haya ili hali upo nyumbani kwangu? Unajua thamani ya hii nyumba? Unatambua gharama kiasi gani nimetumia kuijenga hii nyumba? Hili ni onyo la mwanzo na mwisho. Ukiwa unafanya huo upumbavu wako, kafanya huko nje, usije kufanyia hapa nyumbani. Iwe mwanzo na mwisho kufanya upuuzi wako hapa nyumbani. Na sijui haya maombi yanahusiana na nini. Sijui umenielewa?
Lakini kaka, tatizo langu ni mimi kufanya ibada hapa nyumbani.
Bado unikolomea.
Hapana kaka, sikukolomei.
Vipi? Chakula tayari?